Naitwa Mwalimu Audax Gideoni, mkuu wa shule ya sekondari Nyaishozi ambayo inamilikiwa na KDCU Limited kwa maana ya chama cha wakulima wa Karagwe na Kyerwa. Ya bweni peke yake. Wanafunzi walioko hapa shuleni ni wa bweni peke yake, hatuna wanafunzi wa kutwa. Lakini pia shule yetu inapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Sasa nikizungumzia swala la maendeleo ya shule hasa kwenye masuala ya taaluma, niseme tu wazi kwamba kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa namna shule yetu inavyopiga hatua kwenye swala la taaluma. Ukiangalia miaka kidogo iliyopita, shule ilikuwa inasuasua na jina la shule lilikuwa halionekani kama sasa linavyoonekana. Tunapozungumza taaluma ya shule, labda nikupeleke kwanza kwenye taaluma ya shule kwa vipindi tofauti tofauti, kwa kidato cha sita, kidato cha nne na kidato cha pili. Ukiangalia kwa kidato cha sita mwaka 2017 shule yetu haikuwa na mwanafunzi wa daraja la kwanza hata mmoja. Lakini daraja la pili walikuwepo wanafunzi 9 na daraja la tatu wakawepo wanafunzi 6. Lakini ukiangalia mwaka 2018 kukawa na mabadiliko. 2018 daraja la kwanza wa kidato cha sita wakawa ni wanafunzi 7 na daraja la pili wakawa wanafunzi 11, daraja la tatu wakawa wanafunzi 7. Lakini kwa mwaka 2019 shule ikapiga hatua pia mwaka jana kwa kidato cha sita ikawa na division 1 wanafunzi 9 na division 2 wanafunzi 10, division 3 alikuwepo mwanafunzi mmoja peke yake. Kwa zile shule zenye wanafunzi chini ya 30 kwenye kundi, shule ilikuwa ni ya pili kimkoa na ikawa ni ya 15 kitaifa. Lakini ukiangalia maendeleo hayo ya taaluma sio kwa kidato cha sita peke yake. Ukiangalia kidato cha nne kwa mwaka 2017 daraja la kwanza walikuwepo wanafunzi 3, daraja la pili wanafunzi 19, daraja la tatu wanafunzi 48, daraja la nne wanafunzi 67. Lakini mwaka 2018 kukawepo mabadiliko kidogo, kukawepo na maendeleo. Wa daraja la kwanza kwa kidato cha nne wakawepo wanafunzi 9, daraja la pili wanafunzi 39, daraja la tatu wanafunzi 34 na daraja la nne wanafunzi 28. Kwa mwaka 2019 mabadiliko yakaongezeka kwenye taaluma. Tukawa na daraja la kwanza wanafunzi 32, daraja la pili wakawa wanafunzi 43, daraja la tatu wanafunzi 30 na daraja la nne wanafunzi 5. Kwa hiyo ukiangalia maendeleo ya kitaaluma kwa kidato cha sita na kidato cha nne tunapiga hatua. Lakini hatujaacha mbali kidato cha pili. Hata ukiangalia kidato cha pili kwa miaka hii miwili ya nyuma kulikuwepo na daraja la nne kwenye ufaulu. Lakini kwa mwaka huu wa 2019 daraja la nne ni wanafunzi, I mean daraja la tatu ni wanafunzi watatu peke yake. Wengi ni daraja la kwanza na daraja la pili, hakuna daraja la nne. Kwa hiyo ukiangalia taaluma yetu tunapiga hatua. Tunapiga hatua. Na hii haijaja tu, ni kwa sababu ya kubadilisha tu mfumo wa kiuongozi. Kwa sababu uongozi ulioko madarakani tuna takribani karibia miaka miwili. Kwa hiyo katika kulenga mafanikio tumeanza na hizo jitihada za kitaaluma, ndio maana unaona tunasonga mbele kiasi hiki. Lakini hatuwezi kusahau kabisa jitihada zinazofanywa na uongozi wa KDCU Limited katika kuendeleza taasisi hii, kwa sababu taasisi ni ya ushirika, ni ya KDCU Limited. Wanafanya kazi kubwa katika kutusimamia, kutuelekeza na kutushauri. Ndio maana tunafanya hivi tunavyofanya.